Yaani we Mange, siku yako ipo. Mimi naongea Doto Magari. Hawa unaotuma, hawa wanakuletea habari watakuja kukugeuka kama unavyowageuka. Hii dunia. Sawa, mimi time yoyote wewe nianike. Nilikuwa mwizi, si nilikuwa nani? Ongea unachojisikia. Mashikio kaa swala mshamba wewe.
Lakini Doto anasema kuna wanawake ambao ukawastukia kama wametumwa hivi.
Wengi tu natoa nishai, huyu mwingine wapo kwenye masimu, wengi tu.
Wanakujaga unaona
Wengi tu. Hivyo vikamera vyenu viko vya macho vya nini? Wewe niletee. Afu uone mimi nitajificha au nitazulika. Mangapi ushaonyesha watu wamesahau?
Wewe upo tayari kwa lolote.
Yaani wewe ni sikio mauti wako, kidole chako vitatu nitakaa navyo mpaka nakufa.
Upo tayari kwa lolote lile atakalokuanika nalo.
Lolote hata sasa hivi, tunga chochote unachojisikia wewe Mange Kimambi. Wife, blood basket. Yaani uishi bila kuona habari za watu za dunia, uishi bila kuwadhalilisha watu. Hii dunia. Unavyoambiwa za mwizi 40 naye ziko zako siku 40.
Kitamkuta kitu.
Wewe fanya hivyo hivyo. Na nyinyi wa Tanzania mnaopeleka habari, wote mtakamatwa. Wote mtakamatwa. Nyinyi wa Tanzania mnaopeleka habari. Tunakaa wote umumu maskani kwenye vyakula, tunakutana kwenye migahawa. Tayari. Yaani huyo mwenzio kakusema, labda nikwambie. Huyo mwenzio kakusema. Yaani ukikaa na mwenzio unajua umekaa na, yaani siongei sana. Mshamba sana we dada. Unaona sifa kuwadhalilisha watu. Hilo kundi lako lote kwa Tanzania litakamatwa tu, wala usijali. Utagusa pasipogusika. Mtu atamuomba Mungu tu ndani, Mwenyezi Mungu, huyu kanianika maisha yangu. Mungu niko pamoja na wewe, kama wewe uliotuleta simamia hili. Utaona wewe fidodido wewe usiokuwa una afya, una sikoseli isioponeka.
Haki gani wanaoitaka Watanzania? Watanzania wanataka katiba mpya. Watanzania wameelewa sasa hivi umuhimu wa katiba mpya. Wanataka katiba mpya ipatikane. Hao polisi walikufa, walipigana risasi wenyewe kwa wenyewe. Kuna polisi walikuwa wanapiga risasi polisi wenzao. Why? Kuna polisi ambao walikataa zile oda za kuua, kwa hiyo wakashoot wenzao ambao walikuwa wanashoot wananchi. Same thing na wanajeshi. Wanajeshi waliokufa walipigwa risasi na polisi kwa sababu ya kulinda wananchi. Walikuwa wanalinda wananchi sana. Wale polisi ambao walikuwa ni majangili ambao waliwekwa, wale wa KMKM sijui wapi wapi, wale waliua wanajeshi. Na pia wanajeshi wengine walipiga risasi askari. Yaani issue ni nzito. Na hapo tunapoongea kuna askari wengine especially wale waliokuwa wamevaa nguo hazieleweki zani za kawaida, wapo kwenye zile noa walizokuwa wanapiga risasi, wale ambao walikuwa wanapita kupiga risasi, wengine wamekamatwa, wanashikiliwa na jeshi. Samia anaforce waachiwe, anataka waachiwe kwa sababu wengi waliokamatwa na jeshi ni vijana wa yule Mafwele, wako jeshini, wamekamatwa. Samia anataka waachiwe. Guys, siku Samia tutakapomtoa Samia madarakani, which is gonna be very soon, serikali itaongea ukweli, itawaambia hichi ninachowaambia kwamba kuna askari wengi walikufa kwenye yale maandamano ya tarehe 29 na kuna wanajeshi walikufa. Yaani wanajeshi hawakuwa wengi, lakini askari wengi walikufa kwenye yale maandamano. Lakini wanajeshi pia walikufa kwenye yale maandamano. Na sio kwa vifo vya wananchi wenyewe kwa wenyewe, vile vyombo vya usalama. Unaona? Sasa ni hivi, tarehe 9 Disemba inaenda kuwa mbaya. Inaenda kuwa mbaya kwa sababu this time watu wamejipanga. Unajua maandamano yale ya kwanza tarehe 29 hakuna mtu alitegemea Samia anaweza kuwa na ushetani ule wa kwamba wa kutoa oda ya wananchi kuuawa. Unaona? Yaani ni kwamba mpaka kuna askari ambao wako kwenye jeshi la polisi walikuwa shocked na walikataa zile oda. Unaona? Na wanajeshi ndio walikuwa shocked kabisa sababu hawakutegemea risasi, wananchi kupigwa risasi. Walitegemea vipigo, vinini, afu wao watawalinda. Hawakutegemea watatokea watu wanapiga risasi wanafanya nini? Hawakutegemea hicho kitu. Sasa this time wamejipanga kwa sababu wanajua kwamba Samia ni mnyama kiasi gani, ni shetani kiasi gani. So this time wamejipanga. Ndio maana nasema this time haitakuwa nzuri. So it's important jamani, Nyie wenye influence, wazee, wanani, it's important. It's important hii serikali mkakaa nayo. It's important ikatafutwa njia ya kumuondoa Samia kabla ya tarehe 9 Disemba. Ikatafutwa njia yoyote Samia kuachia nchi kabla ya tarehe 9 Disemba, because inaenda kuwa mbaya. Nawaambieni mimi. Sasa hivi kuna polisi, yani ndio maana sitaki kuongea too much sababu nitawasaidia ndugu zangu. Nitawasaidia, sitaki kuongea too much ndugu zangu. Nini, yani ni hivi, kuna wanajeshi sasa hivi wamekuwa suicidal. Nakwambia kuna wanajeshi wamepata depression, wamekuwa suicidal, wanataka kujiua ndugu zangu kwa sababu ya kuruhusu wananchi kuuliwa vile. Kuna wanajeshi sasa hivi wanajisecond guess. Kuna wanajeshi sasa hivi wanajisecond guess, especially baada ya Samia kuwaingizia zile hela, mpaka wanauliza tunazirudisha wapi? Tunazirudisha vipi? Wamekuwa suicidal, wako so guilt ridden kwa sababu ya kuruhusu vile vifo vilivyotokea, kwamba they didn't do enough. Yani wanajilaumu. Kwa maana hiyo this time tarehe hii ya pili wamejipanga vibaya mno ndugu zangu. Wamejipanga kupambana vibaya mno na haya mauaji, kwa sababu the first time hawakudhani itakuwa hivyo. Kwa hiyo hawakujipanga, ilikuwa shock. So jamani, Kikwete, Samia, fanyeni mfanyalo, tarehe 9 Disemba muhakikishe mambo yamekaa sawa kabla ya hiyo tarehe, wananchi wasiandamane, kwa sababu issue inaenda kuwa nzito. Na ndio maana pia mnaona sasa hivi serikali iko kimya, hawafanyi tena vile vitisho vyao vya kutoka tutaua, si tutawapiga, si tuta nini, tuta nini. Issue ni nzito ndugu zangu, issue ni nzito, issue ni nzito. Kuna wanajeshi bado wako na Samia, alafu asilimia kubwa wako guilt ridden na mauaji haya yaliyotokea. Kwa hiyo tarehe 29 haiendi kuwa nzuri, haiendi kuwa nzuri, nawaambieni mimi. Kwa hiyo serikali kina Kikwete watafute jinsi yoyote, njia yoyote, waiachie hii nchi kwa amani, kwa sababu tarehe 9 wananchi watakapotoka ndani. Ndugu zangu, like I said, sitakuongea mengi, lakini nitaka niwaambieni hicho kwamba issue, jamani, issue ni mbaya. Issue ni mbaya jeshini, issue ni mbaya mpaka polisi. Nawaambieni mpaka polisi. Polisi wako wengi wako guilt ridden kwa yale mauaji. Kwa hiyo tarehe 9 mauaji kutokea tena ya wananchi, ndugu zangu, hayatokei. Yatatokea mauaji ya wao. Sitakuongea, like I said, nitaongea too much. Too much. Lakini ni lazima hii serikali Samia aachie nchi kabla ya tarehe 9 Disemba, ndugu zangu. Lazima tarehe 9 Disemba Samia aachie nchi, kwa sababu it's gonna be bad. Ni hilo nilikuwa nataka kuambia.
Huwa nahakikisha nawapa habari ya ukweli, sio habari naotaka mimi kuitengeneza mimi, ya ukweli. Na ndio maana kipindi chote cha kampeni za CCM walishindwa kupambana na habari zangu, kwa sababu nilikuwa nazileta kwa facts, na nilihakikisha kipindi cha kampeni kila habari nayoileta nimejidhatiti kwamba hawawezi kuirefute. Na leo nawaambieni Watanzania, nawaambieni leo, mimi mwenyewe najiona kama nime underestimate kwamba sijatoa kiasi kikubwa kinachotoka kutolewa. Nawaambieni mimi dada yenu wa taifa, Samia kaua zaidi ya Watanzania 10,000. Gen Z zaidi ya 10,000 kaua Samia. Hii nawaambieni dada yenu, kuna siku mtaiprove, siku Samia akitoka nje ya madaraka, pale familia zitakapoweza kutoka public na kusema majina na kusema watu waliopotea, watu wakiweza kutoka, mtaona dada yenu nilikuwa naambia kweli, Samia kaua zaidi ya Gen Z 10,000. Kule Tunduma na Mbeya ndo kaua wengi. Tunduma ndo wameuliwa wengi. Tunduma na Mbeya. Alikuwa Anaingiza askari nyumba kwa nyumba, wanasaka watoto wa kiume, wanawapiga risasi. Huyu sio rais ndugu yangu, huyu sio rais ndugu zetu. Samia sio rais, huyu ni adui wa Tanzania. Na kwenye katiba ijayo tutakayoipata, tunaipata katiba mpya, katiba ijayo tunayoipata lazima iweke kwamba akifa rais madarakani ni miezi 6 tu, lazima uchaguzi urudiwe ndani ya miezi 6. Na kwenye hiyo miezi 6 huyo vice president aliyochukua urais haruhusiwi kufanya appointments zozote, ili asifanye ushenzi aliofanya Samia. Nao nilikuwa simwamini Polepole aliposema Magufuli kauliwa, na sikumwamini kwa sababu Polepole nilikuwa nimemchukia sana kipindi cha Magufuli, na nilimchukia. Watanzania mpaka leo hamnielewi why nilichukia kipindi cha Magufuli. Nilichukia kipindi cha Magufuli sababu nilijua atakayefuata baada ya Magufuli naye atajaribu kuwa dikteta. Sasa hivi tumepata dikteta ambaye anawachukia Watanganyika. Yeah? No matter what. Naomba Gen Z nchi nzima, wa mama, wa baba mliozika watoto, ndugu jamaa na marafiki mliozika watu, msikubali kutii. Msikubali kutii, kwa sababu mkisha kubali kutii, mjue na watoto wenu watakuta hii hayo hayo. Hatukubali kutii. Lazima Tanganyika iwe huru. Na ndugu zangu, msinione kimya, siposti huko, napambana. Napambana. Na sio mimi tu napambana, wengi wanapambana, wengi wanapambana zaidi hata mimi. Wengi ni vile hawana majina, kila mtu anapambana. Hii issue haina kiongozi, haina mtu anayefanya the most, haina star, haina. Mimi msinichukulie kama mimi ndio niliyefanya chochote au mabadiliko, msinichukulie. Mimi niko hapa kwa sababu Watanzania mko nyuma yangu. Mimi niko hapa naonekana napambania Tanzania kwa sababu nyinyi mna support ninachosema. Bila nyinyi mimi I'm nothing. Ndio maana siwaelewagi wasanii wenu. Bila nyinyi wale ni nani? Ni nani wale? Leo mnapigwa risasi mnakufa, wale wasanii wenu wanapost video nyimbo zao kama kawaida. Wanatoa tu matamko ya kipumbavu. Kama nimewakwaza samahani, kama umewakwaza samahani.
Mambo magumu. Wambura ni mtu competent. Mimi I'm 100%. Huwezi kunidanganya kwamba eti Wambura hajui kabisa. Wambura atakuwa anajua. Lakini Wambura anamwendeaje bosi wake? Kusema kwamba bosi hili swala haliendi vizuri, atapoteza kazi. DGIS eti ndugu yangu Suleiman Mombo eti hajui kabisa. Anajua. Lakini akienda anaweza kupoteza kazi. Siamini CDF hajui au jenerali kiongozi wa magereza hajui, wanajua, lakini sasa watafanyaje? Wakitulia ndani ya mioyo. Mimi nawahakikishia Watanzania tuna vyombo competent. Kwa swala la vyombo tu ni competent, lakini hatujapata a mechanism ya kuwalinda hao wakuu wa vyombo ili na wao watulindie nchi yetu. Kwa hiyo muda unakuja na siku moja itafika. Mimi nasema siku moja itakuja tu ambayo tutapata namna ya wakuu wa vyombo kuwalinda, watulindie nchi yetu na maono yetu. Ndugu zangu, my countrymen, kama tusipofanikiwa kuilinda nchi yetu, ipo siku nchi yetu njema tutaipoteza. Kwa sababu motive ya mgombea yote ni kushinda uchaguzi. Hata ningekuwa mimi, motive ya mgombea yote ni kushinda uchaguzi. Na anaweza kutumia njia ambazo zina damage nchi ili ashinde uchaguzi.
Lakini motive ya nyie wakuu wa vyombo na vyombo vyetu ni kulinda nchi. Akija mtu A, mnamlinda, anamaliza, anaondoka. Anaingia kwa mujibu wa katiba, mnamlinda, anaondoka. Ndio wajibu wenu. Lakini itakapofika wakati tukaona aibu kusema juu ya mambo yanayohatarisha taifa, kuna siku tutakuwa na wakati mgumu sana. Ndugu zangu, ninyi wakuu wa vyombo ni binadamu. Niruhusini niongee na nyie. Si nyie mnayoendesha haya mambo ya utekaji, si nyie wala sio vyombo vyenu. Si nyie wala sio vyombo vyenu vinavyoendesha mambo ya utekaji. Lakini siku zijazo hamtaepuka kabisa kutamkwa mkiungamanishwa na matukio haya yaliyotokea wakati wa utawala wenu. Kwa mfano, watu watasema mwaka ule, kipindi kile ambacho DGIS alikuwa fulani, miaka ile ambacho CDF alikuwa fulani, miaka ile ambacho mkuu wa jeshi wa polisi alikuwa fulani, miaka ile ambayo mkuu wa jeshi la magereza alikuwa fulani, miaka ile ambayo mkuu wa uhamiaji alikuwa fulani na mkuu wa jeshi alikuwa fulani. Ndiyo miaka ile ambayo watu walitekwa sana. Hamwezi kukana kwamba si ninyi, lakini miaka ijayo historia itawarekodi kwamba ninyi mlipokuwa wakuu wa vyombo mambo haya yalitokea. Mimi naongea na nyinyi moja kwa moja kama mtumishi wa Mungu. Na ukiniona naongea hivi kwenye nyakati ambazo ni za hatari kama hivi, nyakati ambazo balozi anatoweka, hakuna neno lolote kutoka serikalini kwamba mstaafu wao ametoweka, hakuna. Watu wamekwenda mahakamani, ruling ya mahakamani na yenyewe inasema kwamba na wenyewe hawajui, mahakama hawajui. Kwa hiyo huwezi kumpata popote. Ukiniona mimi nazungumza hivi, nazungumza kwa uchungu kabisa. Nchi ni yetu sote. You cannot avoid in the future that when they talk about these abductions, that your names might be connected, not in a sense that you are doers of those matters, lakini majina yenu yatatajwa, yataungamanishwa na hayo. Mimi nawashauri pamoja na loyalty yenu kwa mamlaka, ambayo ni jambo la muhimu na lazima. Loyalty yenu kwa mamlaka jambo la muhimu na lazima. Pamoja na loyalty yenu kwa mamlaka, liangalieni jambo hili kwa umuhimu sana. Linawaunganisha nyie na utu wenu na familia zenu na watoto wenu. Si kwa sababu mmefanya, ni kwa sababu nyie ndio mlikuwa wenye mamlaka ya kulizuia hili jambo. Si kweli eti vyombo havijui Mdude na Soka wako wapi. Si kweli eti vyombo havijui Ali Kibao alichukuliwaje. Si kweli vyombo havijui Polepole kaondokaje. Si kweli. Vitakuwa vinajua. Vitakuwa vinajua. Na hakika kabisa vitakuwa vinajua. Lakini vifanyeje? Nisema tangu mwanzo kwamba utekaji si sera ya Chama cha Mapinduzi. Mimi naongea leo bado ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi mwaminifu. Na nataka niwaambie baadhi ya watu ambao wanaongea maneno maneno. Mimi sijawahi kuwa mwanachama wa chama chochote Tanzania. Kama ukipata kadi ya Josephat Mathias Gwajima kwa chama chochote, sijawahi kuwa mwanachama wa chama chochote zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Ndiyo maana napozungumza Chama cha Mapinduzi ndiyo chama kinachotawala, tunakihitaji sote. Ni vizuri kama Chama cha Mapinduzi tunaendelea kuwaza kwamba sisi chama chetu, matukio haya yanapoendelea kutokea, miaka 5 ijayo, miaka 10 ijayo, watu watakuwa na picha gani na chama chetu? Mimi nasema sera ya kuteka watu, kupotea kwa watu, kuumiza kwa watu, si sera na si mtazamo wa Chama cha Mapinduzi ambacho mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya chama hicho, sio. Na lazima jambo hili liache kabisa. Uwezo wa vyombo vyetu hauna mjadala kama nilivyosema, lakini wakuu wa vyombo walindwe. Narudia tena, wakuu wa vyombo walindwe ili na wao wawe na uwezo wa kutulindia nchi yetu. Tusipowalinda wakuu wa vyombo tumeshindwa. Angalia historia ya nchi yetu. Tumefanya kazi vizuri sana kwenye operation nyingi za kimataifa. Nakumbuka kule Kongo, Sudan, Somalia, Lebanon, Afrika ya Kati mpaka Komoro. Vyombo vyetu vimefanya kazi. Haiwezekani mpaka mgogoro wa kule Kibiti ambao ulikuwa umetishia tulisolve. Leo vyombo haviwezi kusolve shida ya kutekwa watu. No.
No, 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 no. Haiwezekani. There must be a problem. Na problem mimi naendelea kuisingle out. Problem ni siasa. Msitufuate sisi wanasiasa sana. Politicians are out to win election. Politicians are there today and they are not there tomorrow. Wanasiasa wapo leo kwenye hizo nafasi na kesho hawapo. Ninyi mtakuwepo kwa sababu ya taaluma zenu. Simameni, stand up. Stand for our country. Nchi yetu ni watoto wenu. Nchi yetu ni wajukuu wenu. Nchi yetu ni mama mdogo, mama mkubwa, shangazi. Wanadamu wote ni ndugu. Narudia tena, wanadamu wote ni ndugu. We are all from the same family. Pengine kwa sababu ya muda mwingi umepita tunasahau, lakini asili yetu wote ni kutoka kwa Adam na Eva. Sisi wanadamu wote ni ndugu. Akitekwa mama itakuuma sana. Akitekwa dada itakuuma sana. Akitekwa mwanao itakuuma sana. Leo haikuumi kwa sababu unahisi hao si ndugu zako. Sisi sote ni ndugu. Na watekaji wamefika mahali ambapo wana ujasiri. Nikamsikiliza mkurugenzi wa Jamii Forum Mero anasikika anasema kwamba yeye alipigiwa simu akaambiwa na mtu, bwana, tutakuteka, tutakuua na Watanzania watakulilia kwa siku 3 afu baadaye watasahau. Yaani mtekaji ana ujasiri wa kukupigia simu na kukwambia bwana, tutakuchukua alafu Watanzania watalia siku 3 watakusahau. Anakupigia simu. Ndugu zangu, we must wake up. Huu utekaji tunauresist kwa nguvu zote. Mimi binafsi nauresist leo, kesho, wiki ijayo. No, it can't happen in our country. Jambo hili lazima likataliwe. Hatukuliona kule nyuma. Hii ni dharau iliyopindukia kwa mtekaji kukupigia simu na kukutisha. Leo watu wengi wamekimbia nchi. Mwana mapinduzi askofu wetu hayupo, wamekimbia. Sikiza nikwambie, kina Mwakipesile wamekimbia, wengi wamekimbia, wako nje, wengine siwezi kuwataja kwa sababu ya hadhi zao. Maaskofu wa madhehebu makubwa kabisa wamekimbia nchi kwa sababu tu ya kusema sema. Sikiza niwaambie, at least mimi ni kiongozi wa taasisi. Unapokuwa kiongozi, watu wote hawawezi kukubaliana na wewe. Hata kwenye taasisi zetu za kimungu kabisa, ni kanisani au ni msikitini, si watu wote watakubaliana na wewe, na pamoja na kwamba ni waumini wako, wa kukusema sema wapo. Wengine watakusema kwa sababu za uongo, zitakuuma. Kama kiongozi lazima uwe na courage ya kumeza hayo maneno. Ukiwaua wote utamtawala nani? Ukiwateka wote utamtawala nani? Itakuwaje baada ya hapo? Unaweza kuwateka ukashinda uchaguzi. Baada ya kushinda uchaguzi, kila uliyemteka ana mdogo wake, ana mjomba wake, ana shangazi yake, ana kaka yake, ana ndugu yake. Baadaye nchi itakuwa kwenye uchungu ambayo itakuwa ni ngumu sana kuiganga. Amkeni. Nasema tena, this is a last wake up call. Hii ni kengele ya mwisho ya kuamsha kwamba amkeni, tutapoteza nchi. Kataa utekaji, disappearance of persons.